Taarifa ambayo inaendelea kusambaa mpaka sasa ni kuhusu kukamatwa kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Kama ambavyo taarifa ya jeshi la polisi mkoa wa Arusha iliweza kueleza kuwa inamshikilia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na wenzake watatu wa chama hicho kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na tuhuma za kufanya mikusanyiko isiyo halali na isivyo halali na kuwazuia askari polisi kutekeleza majukumu yao. Baada ya mahojiano hayo na ukamilishwaji wa taratibu zingine, hatua nyingine za kisheria zitafuata. Taarifa hiyo imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo. Na baadaye tukaona taarifa nyingine ambayo ikaja ikaibuka ni kuhusiana na Chadema wao wenyewe kupitia kwa mwenyekiti wao, ambapo iliweza kutoa taarifa na kulaani juu ya tukio hilo. Kupitia taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, yeye amesema Chadema inalaani ukamataji, unyanyasaji na usumbufu unaofanywa na jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola kwa makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu na viongozi waandamizi wa ngazi mbalimbali, wanachama na wapenzi wa chama mkoani Arusha. Mbowe amesema chama hicho kinafuatilia kwa karibu na kutaka watu wake wote waachiwe huru haraka iwezekanavyo na bila masharti yoyote. Kauli hiyo ya Mbowe ilitolewa muda mfupi tu baada ya Tundu Lissu kukamatwa na taarifa hiyo ya polisi kama ambavyo imeweza kueleza juu ya kukamatwa kwa Tundu Lissu pamoja na wenzake hao wa chama hicho cha Chadema. Na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Ripoti kutokea mkoani Arusha. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe.